Shemeji, mbona usiku huu? Na sikujua kabisa kama upo Dar. Mimi nilijua uko pamoja na dokta.
Nilichukua likizo kidogo
Natumaini kila kitu kipo sawa, maana usiku huu pia sikutegemea kama hapo unapajua.
hapa kwa Dr. Mwambe, napafahamu vizuri tu, na nilipata taarifa kutoka kwa dokta kwamba amekuhamishia hapa. Lakini hata hivyo, siku ile usiku nilikuwa naye wakati anafanya maamuzi haya.
Nimeridhika.
Sasa shemeji, samahani sana kwa hili nitakalolizungumza.
Jambo gani?
Mimba ya Yasinta ni ya kwangu.
Unasemaje?
Ndiyo, mimba ya mke mwenzio, mimi ndio baba. Na nasubiri siku chache tu ajifungue ili niweze kumchukua mwanangu. Aliniziba mdomo kwa milioni 40 iliyopotea kwenye nyumba yako. Lakini siwezi kuuza damu yangu.
Unasemaje? We mbona ni mnyama kiasi hicho? Eh? Mbona mwenzio alikuthamini sana? Mbona alikuamini kwa 100%? Kwa nini unaweza kumfanyia vitu kama hivi? Umewezaje kumpa pigo kwa kitu ambacho alikitegemea yeye kwa ukubwa? Umewezaje kufanya kitu kama hicho? Eh? Hivi unajua umefanya kitu cha kinyama sana. Umekitambua ama hujakitambua? Unajua kama mtoto kwake ni fahari? Na kwa nini umnyang'anye mtoto?
Shemeji, siwezi nikaruhusu damu yangu iweze kupotea. Nimejipanga na ninajitosheleza. Nachokuomba tu, naomba niombee radhi sana kwa Dr. Abasi. Hakustahili kufanyiwa yote haya. Na sijawahi kugombana naye.